Sisi tuko hapa kusema Third Alliance ama hii muungano tuko nayo lazima itoe Ruto ipeleke nyumbani. Na chukua simu yako utepo ama ufanye nini nikuelezee vizuri. Hawa watu vile wamejipanga hivyo, president wao ni Natembeya. Alafu deputy ni Mutula Amisi, Caleb Amisi anaenda governor Trans Nzoia. Kwa hivyo zoea haraka Natembeya kama president wako. Sababu Ruto atafanya kazi yake miaka 10, lakini miaka ingine 5 akuje kwa debe, Third Alliance impeleke nyumbani. Na hiyo sio siri, na hiyo sio si ati kitu mtu anataka kusema hapa ati oh hiyo ni uongo, oh hii ni project. Hapana. Usikuja hapa kutuambia ati oh hii ni Ruto ametengeneza. Hiyo tumeshampanga. Tunamngoja kwa debe, akija kwa debe tunamtolea tu hapo polepole aende nyumbani plus Raila. Sababu hawa wote wameingia kikapu moja. Na sisi tumetengeneza Third Alliance, tumalizane na hawa haraka haraka. Si ati tunangoja tena. Na make sure wakitangaza kura inachukuliwa. Endo uangalie kura yako iko sawa, sababu ile kitu ya kutoa Ruto kupeleka Ruto nyumbani ni kura. Unajua kama huna kura, haki utusaidii. Na mimi naomba sana mwende mchukue kura na mwambie watoto wachukue kura ili mwezi wa 8 2027. Na tumeongea na Gachagua, tumepanga, amesema vizuri upinzani itasimamisha Natembeya. Kwa hivyo chukueni kura, mkae na kura. Sababu kazi inakuja 2027. Serikali, nimesikia kwa umbali taarifa ikisema hata ile pesa ya shule ijaenda kwa shule. Iende ikawa watoto watasoma wiki 4, after 4 weeks hizi shule zitafungwa tena. Sababu pesa ijaenda. Na ndio niliwaambia please mchukue kura Natembeya kuje asomeshe hawa watoto. Watoto wanarudi nyumbani after 2 weeks or 4 weeks. Pesa ijaenda kwa shule. Na kama unaona sema uongo, Google kwa gazeti saa hii. Pesa haijaingia shuleni wapi? Pesa minister anasema hakuna pesa. Na pesa haijaenda shuleni. Kwa hivyo ni vizuri sana. Kitu inaweza kutusaidia tu ni kura peke yake kutuma Ruto nyumbani. Ndio hizi vitu zifanyike vizuri. Oh, umesimama. Now, ya mwisho, hata hospitali zimeanza kufungwa, hazina madawa. Na mlituambia kuna madawa hospitali. Hakuna madawa kwa hospitali. Na ile mtu tulikuwa naye anatembea, aliniambia ndio waambie wananchi pesa ya hospitali iko, pesa ya shule iko. Na Mungu awasaidie.